Karibu katika simulizi ya jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo, Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya 14. Katika sehemu ya 13 tumeishia pale ambapo yule jamaa alipigiwa simu, anasema bwana, nilipigiwa simu kwa maana niende Mnazi Mmoja, yule mdogo mtu mie pia akapatwa na dharura, kadondoka, kalazwa kule. Kwa hiyo anasema alipofika pale, mara muda haukuwa umeenda sana, akapewa taarifa ya kifo, kwa maana yule mtu amepoteza maisha. Anasema walisikitika sana, vilio vilianza upya. Kumbuka juzi tu kaka yao ametoka kumzika, na leo hata hazijapita siku 4 anafariki mdogo wako wa vifo ambavyo hata vieleweki vya kutatanisha tu. Anasema kiukweli ilisikitisha sana. Basi ni kwa kuwa jambo tayari lishatokea, anasema wakaweza kujadiliana pale kufanya namna ya kuondoa ule mwili hospitali na kupeleka nyumbani kwao. Na ikumbukwe kwamba ndugu na jamaa walikuwa bado hawajaondoka eneo la tukio, sababu juzi tu wametoka kumzika kaka yao. Kwa hiyo wanashuhudia tena kifo kingine na hawajaondoka tena wazike tena mtu mwingine. Anasema ilikuwa na masikitiko sana hata kwa watu ambao walikuwa wanasikia hizi story. Basi pala anasema wakaweza kutoa ule msiba na kupeleka nyumbani kwao. Walipopeleka kule, taratibu za mazishi zikaweza kuongeleka, ni kwamba kesho mchana atakuwa anazikwa. Basi anasema majonzi yalitawala sana, majonzi yalitawala, na baada yake yeye anasema kama amepokea simu kutoka kwa mchumba wake, akawa amempigia simu, hello baby, vipi? Anasema ah, leo kiukweli nimechanganyikiwa sana. Akamuuliza vipi, umechanganyikiwa na nini? Akasema bwana, si unakumbuka juzi nimetoka kumzika rafiki yangu yule kipenzi niliyokuambia? Anasema ndio nakumbuka. Anasema leo hii mdogo wake pia kaanguka ghafla kafariki, yani hatuelewi hata kuna nini. Anasema he, yule anasema yule mwanamke anashangaa na ehe, kafariki. Anasema ndio kafariki ghafla tu, ni jambo ambalo linasikitisha kwelikweli, na mbaya zaidi alikuwa hata haumwi, mimi mwenyewe nimetoka kuungana naye jana tu. Anasema akamtia moyo pole sana jamani. Kwa hiyo anazika lini? Akawa amesema hii kesho mchana, Mungu akipenda basi anazikwa. Ah, kiukweli nimechanganyikiwa sana. Yule mwanamke akamwambia lazima uchanganyikiwe sababu ni ndugu au jamaa wa karibu wa hiyo familia. Pole sana, vumilia kipenzi changu, ndio mambo ya Mungu. Akaweza kumtia maneno kama hayo ya baraka. Sasa akamwambia basi naomba kwa mara ya kwanza katika haya mazishi mimi sikuhudhuria, basi naomba mazishi haya nihudhurie, twende wote kesho hiyo. E bwana akamwambia sawa, haina shida, kama nataka tuhudhurie wote tukazike, wala haina shida, kesho mchana sawa. E bwana anasema basi tukaishia naye pale yule mazungumzo yule mwanamke, kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa kwelikweli. Baadaye akawa amekata simu na nikazugazuga pale msibani. Anasema baadaye nikawa nimeelekea nyumbani Magomeni. Nimefika nyumbani Magomeni, kiukweli anasema hata ndani mwenyewe mlikuwa mkaliki, kwa sababu nikikumbuka rafiki yangu na mdogo wake alivyofariki fariki hata sielewi. Na mbaya zaidi ni kwa nini mimi hapa kila mtu ambao naongea naye kwamba kesho niondoke naye, eh? Yani hao wote vifo vyao vimetokea katika mazingira sawa, yani kwamba nimezungumza na kaka mtu kwamba bwana itakiwa niondoke, tuende kwa mganga, kesho yake akafariki, na leo hii tena mdogo wake pia vile vile naye pia akafariki. Hivi iko vipi? Anasema akati anawaza hiyo muda, punde si punde akawa amepokea simu. Amepokea simu ya kutoka kwa shemeji yake yule mke wa marehemu, sawa, mke wa marehemu wa kwanza ambaye ni rafiki yake. Akampigia, shemeji, uko wapi? Akamwambia mimi niko nyumbani mara moja Magomeni, nirudi mara moja nyumbani. Akasema shemeji, aisee, mimi najisikia vibaya sana. Akasema ni kwa nini? Eh bwana, hapa msibani vitu ambavyo vinazungumzika kiukweli vinanivunja moyo sana, naonekana mimi ni mbaya sana. Akamwambia shemeji, vipi? Anasema sasa pale msibani, anasema yule mwanamke aliweza kupewa tuhuma nyingi sana kwamba yeye ndo anahusika na vile vifo. Kumbuka mara ya kwanza amefariki bwana wake. Bwana wake amefariki katika mazingira ya kutatanisha sana, yaani kwamba amelala tu usiku, ameamka mtu hayupo tena duniani, na polisi wakaweza kufanya uchunguzi wa kile kifo, hamna kitu chochote ambacho kimetumika kumzuru au labda hamna mgonjwa wowote, kwamba amefariki tu, jambo ambalo wanafamilia walivyokaa kikao akasema hii haiwezekani, labda kuna namna fulani, na akamuhisia yule mwanamke. Anakuambia baada ya kumuhisia yule mwanamke akaweza kuteuliwa mdogo mtu nikiambatana na mimi kwamba nisindikize tuende kwa mganga tukaangalie hiki kifo cha rafiki yangu na yeye kifo cha kaka yake, kwamba labda kitakuwa kimepelekewa na nini. Na baada ya hapo tukagana kwamba tuelekee Bagamoyo. Baada ya hapo pia akaweza kufariki huyu mdogo mtu. Kwa hiyo sasa familia kule anasema kwamba inampa lawama ni kwamba huyu mwanamke anahusika na vifo vyote. Baada ya kuona kwamba kamuua bwana wake, kwamba asije akaumbuka wanavyoenda kwa mganga, naye akaamua kumtoa uhai hata huyu mdogo mtu. Kwa hiyo mwanamke akasema, akawa ananisimulia sana kwenye simu huku analia. Anasema shemeji, kama upo hapo naomba uje tuonane. E bwana, anasema kwa huruma sana yule mwanamke analia. Anasema yani kama bora tu niondoke aisee. Akamwambia tulia, anakuja. Anasema nikawa nimetoka Magomeni kuelekea mpaka pale alipo yule mwanamke kule kwenye msiba. Akawa amekaa naye pembeni, wakawa wanazungumza. Aliongea maneno ya uchungu sana, anasema shemeji, mimi natamani hata niondoke. Akamwambia huwezi ukaondoka, kwanza taratibu za wewe kukuachia Wewe uliolewa na huyu na una mtoto naye, una watoto naye wanne. Sawa, haya maneno ambayo yanatokea yataisha tu. Anasema nikaweza kumtia moyo sana, akamwambia hamna jambo ambalo halitaisha, yataisha tu, sababu hawana uhakika na vitu ambavyo wamevizungumza. Kwa hiyo wewe acha tu wazungumze, mwisho wa siku Mungu yupo, atakuja aoneshe. Bwana, anasema nilimtia sana moyo yule shemeji. Basi anasema ndugu msikilizaji, baada ya kuachana na yule shemeji pale, bwana, mimi nikawa nimerudi nyumbani kwa sababu muda ulishaenda sana, na huu muda nilikuwa nimekaa sana pale msibani, yapata sasa kama mida ya saa 4 usiku. Anasema nikawa nimetoka nikalale tu nyumbani, sawa, sababu nilikuwa nimechoka sana pale, sawa, nikalale nyumbani ili kesho asubuhi nije kufanya taratibu za mazishi, basi mambo mengine yaendelea. Anasema nikawa nimerudi nyumbani. Nimefika nyumbani, hata usingizi wenyewe kiukweli ulikuwa ufiki vizuri, hasa nikikumbuka kifo cha marehemu rafiki yangu kilivyo, yani jinsi ambavyo amefariki hata sielewi. Sawa, anasema basi akawa amelala. Asubuhi kulivyokucha mapema sana akaweza kuondoka kuelekea katika msibani ili kuweza kufanya taratibu za mazishi. Anasema alipofika msibani wakawa wameshirikiana wote kwa pamoja kuandaa taratibu za mazishi. Mara muda ukawa umeenda. Muda ulivyofika mchana, muda ukawa unawadia, muda wa kufanya mazishi. Lakini kabla hajaanza kufanya kabla ule muda hujatimia moja kwa moja, akawa amepokea simu kutoka kwa mpenzi wake. Hello baby. Pole sana, wapi upo? Akamwambia mimi niko kumsibani, nimeamka tu asubuhi nimefika huku. Akamwambia pole sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nifike, ina maana nije mpaka wapi? Akamwambia huu msiba ulipo ni Manzese. Manzese na Magomeni sio mbali, najua unapafahamu. Anasema ndio napafahamu. Sasa basi kama unaweza ukaja mpaka Manzese, sawa, pale kituo cha mwendokasi Baharesa, mimi nitakukuta pale, sababu atakuwa na gari, nitakukuta pale, nitakuja kukuchukua mpaka hapa msibani. Bwana, yule mwanamke akawa amesema sawa baby, poleni sana, nakuja. Akawa naye pia ametoka. Akawa ametoka mpaka pale, anasema zikuisha dakika 20 akawa amepigiwa tena simu. Ampigiwa simu akapokea, ni simu ya yule yule mpenzi wake. Akamwambia mimi nishafika hapa Baharesa, hapa kituo cha mwendokasi. Sawa, hapa Manzese. Akawa amesema sawa, nakuja sasa hivi, nakuja kukufuata. Anasema nikawa nimetoka pale nikaenda kumfuata yule binti. Nimekuja pale nikamkuta yuko katika gari jingine ambayo anatembelea. Sawa, kama kawaida yake. Anasema akaingia katika gari, ameingia katika gari akaanza kumtia tu maneno pale kwamba bwana pole bwana, ndio mipango ya Mungu. Akasema lakini inachanganya sana, unajua hivi vifo vinachanganya sana, ni watu wa jinsi ambavyo wamfariki, yani kana kwamba kuna jambo ambalo linatendeka hivi. Hata watu pia wanazungumza maneno mengi sana, na shemeji yangu mimi anapewa sana lawama. Akaanza kumsimulia yule, akasema ndio ilivyo, tunajua labda Mungu tu amepanga. Kwanza hamjawahi kusikia kwamba familia nzima utakuta inafariki kwa wakati mmoja au siku moja. Jamaa akawa anasema mimi nikawa nimemjibu nikamwambia ndio nishawahi kusikia, lakini huwa inaumiza sana endapo hiyo familia unaifahamu au uko nayo karibu sana. Anasema ndio hivyo basi, pole sana, haya yote pia atapita. Anasema hapo wakiwa wanaelekea pale msibani, anasema walipofika pale msibani wakaweza kushuka kwenye gari ile, wameshuka tu katika gari bwana, anasema watu wengi sana wakaweza kukodolea macho na kuangalia upande wa pili, lakini anasema wasiwasi yangu ni kwamba enda ile gari ilikuwa kali na yule mwanamke pia alikuwa ni mzuri sana, kwa hiyo walikuwa wanashangaa labda ni nani amekuja katika haya mazishi, japo ule msiba ulihudhuriwa na watu wengi sana kama ilivyo kawaida, lakini walikuwa wanakodoa sana macho, wamekodoa sana macho kupita kiasi, mpaka kuna muda mimi mwenyewe pia nikawa najionea aibu. Anasema yule mwanamke sasa akawa amemuuliza jamaa, sasa hapa nikakae wapi? Anasema bana, ngoja tuombe viti tukae pale, kwa sababu ule msiba wa Kikristo, kwa hiyo utakuta hata watu wanachanganyika tu kwa namna ukaaje, isipokuwa kule jikoni ambako watu wanakuwa wanapika pika. Bwana akamwambia tutaenda kukaa eneo lile pale, ngoja nichukue hapa viti. Anasema alikuwa anaangaliwa sana, na akampeleka yule binti mpaka katika lile eneo, anasema chini ya mti, akawa amemwekea kiti pale akae, na yeye pia akawa anataka achukue kiti cha pili, lakini kabla hajakaa akawa ameitwa, anasema na mtu fulani akawa amemuita ambaye ni mzee tu wa heshima. Akaja mpaka pale akamwambia, kijana, vipi, kwema? Shwari. Akamwambia yule ni nani? Yule akashangaa akasema yule ni mchumba wangu, nimekuja naye katika mazishi. Wewe ni mchumba wako yule? Akasema ndio, mimi ni mchumba wako. Anasema sawa, na wewe usoni umepaka nini? E bwana, anasema jamaa aliweza kushangaa sana, na wakati huo anashangaa kuna watu ambao wanamwangalia sana pale, ikiwemo na watu wazima wale wanamwangalia angalia, lakini wengine wako busy na mambo yao, wanamwangalia sana. Akasema vipi, mbona unanitisha mzee? Anasema ngoja tufanye kwanza mazishi, ngoja tufanye mazishi, tutazungumza vizuri. Akasema mzee, unanichanganya vipi? Akasema wewe nenda kakae naye pale, kwa sababu muda ule alishamwacha pale kwenye kiti.
Anasema si umekuja naye wewe, unasema ni mpenzi wako? Anasema ndio. Ya bwana, anasema wakawa wameachana na yule mzee. Jamaa anasema akili yangu ilikuwa inaniuma sana. Baada ya pale nikawa nimetoka nielekee kwa yule binti ambapo amekaa. Nimekuja pale binti ananiaga ananiambia bana, mimi nataka niondoke, kuna simu fulani ambayo nimepigiwa. Kitu